Yo, Mseto East Africa, na leo kwenye Mseto East Africa tunawakilisha na Willy Paul. Leo kwenye Mseto tutakuwa tunafanya interview, lakini pia washikaji wangu pia watakuwa wanampiga maswali Willy Paul. Kuna maswali kadhaa. Willy Paul ameachia video mpya, ameshirikiana na mwanadada kutoka Jamaica anaitwa Samantha J. But kuna maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Kwa nini amefanya kazi na Samantha J but Samantha J hajaipost? Unajua, mbali na hapo ni kwa nini hamtag Samantha J? Hii kazi waliitungaje? Yako mengi, but kwanza Willy Paul, tell us about this song ambao umefanya na Samantha J.
Yeah. Nimeachia a new song featuring Jamaica's finest female artist Samantha J. Wengi wanamjua kwa ile song ya sijui words, but nina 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 di tight up skirt me a di girl inna di after ile I Do. Yeah, hii ndio ingine yenye nimespend.
Okay, Willy Paul kama kawaida kwenye Mseto East Africa. Swali la pili ambalo ningependa kujua ni kuhusiana na process katika kurekodi hii ngoma. What was the process, Willy Paul? Ulifanyaje yani? Mtu mmoja yuko Kenya, wewe uko Kenya na Samantha J yuko Jamaica. What was the process kurekodi nyimbo, vocals? How did it go?
Process ya kurecord na Samantha J, first tulianza kwa kutumia na files, kuexchange ideas via the internet, and then kufikia Jamaica ndio tukapatana tena tukafanya a few things pamoja. Yeah. But before niende huko, mwenye alimrecord vocals za kwake hiyo time nikiwa huku ni producer wa Lady Gaga, nimemsahau jina. Yeah, but huyo ndiye alimrecord hiyo time huko before sasa niende kummeet. So nikienda kummeet tukaongezea vitu mbili tatu. Yeah, but Samantha is a very humble lady. Yeah, akona a very clean heart and yeah. And the mom is very supportive, by the way. Yeah, and I think the mom is among wale watu nimemeet wako na yani wako na heart poa sana. I think the whole family too wako na heart poa. Yeah.
Willy Paul.
Willy Paul.
Hey, Willy Paul. Ati mama ya Samantha J, the family is very, very kind. Hey, hey.
Lazima usifie, unajua, you never know.
Ashafika kwa mama. Mama wa Samantha J.
Alifika
Jamaica.
mpaka ndani.
Hey.
Anyway, Kadot ana swali by the way kwako Willy Paul, unaweza kumuulizaje?
Anyway, mi na swali Willy. I would want to know, aside from the family things that ni watu wazuri, idea ya song ambayo mmefanya na Samantha J, whose idea was it? How did it come about? Ama ni in-laws na hatujui. Anyway.
Okay. Thank you very much, Willy Paul. So hapa niko na gwiji. Ukizungumzia gwiji ambaye anaongoza kipindi cha Wax Tikitaka pamoja na mrembo amazing ambaye ni QT pale pamoja na Alright, Shut Boy, una swali gani kwa Willy Paul?
Shut up boy. Oya mzee, kati ya Samantha J na Elaine, nani ameiva? Niambie nani ndio ngoko zaidi?
What I can say about Alaine and Samantha J is Alaine is a very humble woman of God, yani. Alafu she's a legend na pia yani she's just too nice until hata ukimkosea huwezi jua umemkosea, unaona. And then Samantha pia ni dem tu mpoa, unaona. So sijui hata niseme nini, but what I can say ni they are both great artists. Yeah, artists. And napenda kazi yao na Mwenyezi Mungu azidi kuwapeleka mbele. That's all I can say. Yeah, they are all good artists.
Okay, Willy Paul. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanajiuliza sana. Hivi kwa nini Udem ijapokuwa mmefanya ngoma pamoja hapost, haonekani akipost? Unamtag lakini yeye mwenyewe hajapost. Ni kwa nini? Mko poa?
Mtoto unacheki. Yeah. But najua Wakenya saa watafikiria zao, sio mtoto wangu, ni mtoto ako na babake mahali. Yeah.
Ya, kweli kabisa Pozzee, wajua Wakenya wakawii kabisa kuweza kusema kwamba labda huyo binti alizaa na wewe. Anyway, kuna swali lingine ambalo ningependa kujua. Kuna huyu binti ambaye umekuwa ukimpost sana kwenye Instagram yako, inaonekana sana pamoja. Je, huyu naye ni nani? Ndiye mpenzi wako, ndio mchumba, ndio wife ama inakuwaje?
Yeah, huyo ndio wife sasa. Yeah.
Alright, Willy Paul, leo pia niko na fan wako hapa mmoja. Ningependa kwanza ajitambulishe.
Naitwa Deno Platnumz aka Mr Clown.
Alright.
Naam.
So Deno Platnumz, una swali gani kwa Willy Paul?
Pozzee, ningependa sana kukuuliza kwamba nimeona sana beef yako na Ringtone ikiendelea sana kwa mitandao kila mahali, mara wewe Ringtone, mara umeimba nyimbo mbaya, mara sijui nini. Ningependa kujua kwanza, wewe hiyo ni beef real ama ni kiki tu kama ya wasanii wengine mnafanya?
Mi sina chuki yoyote na Ringtone. Ringtone ni sijui shida iko wapi, but mimi sina chuki naye kabisa. Yeah, na kwangu yeye ni ndugu. Yeah.
Alright, umejibu vizuri sana Willy Paul, ila pia kuna mwingine hapa ambaye ana swali, atajitambulisha yeye nani na anakuuliza swali gani.
Mambo vipi Willy Paul, mi ni Georgina Njogu na swali langu ni after this song, the new song Hold Yuh, what do we expect from you after that? Thank you.
Yeah, baada ya Hold Yuh kuna the next one pia is a surprise. Na watu pia wataipenda bado. Yeah.
Alright, Pozzee, kila mmoja anajua kwamba ana kiu sana kuweza kusikiza ama kushuhudia ujio wako mpya. But tukisonga mbele kuna hii ni time ambayo watu wanapitia changamoto nyingi sana. COVID-19 imeathiri watu wengi sana, na wewe ni role model ambao kila mtu anakuangalia kama mtu ambaye ukisema wanaweza kusikia. Una lipi ambao unaweza kuwaambia wale ambao wanakutazama?
Naweza tu nikawaambia watu like stay safe, sanitize and put on your mask always. Yeah, na to avoid groups, yeah. Tusiende place kuna wasee wengi. Yeah, tufuate tu, yani in short, let's take good care of ourselves. Na Mwenyezi Mungu pia atatusaidia. Unajua Mungu anasaidia yule mtu anajisaidia. Yeah.
Thank you very much, Willy Paul. Mengi umeweza kuyasema na naamini kwamba itakuwa vizuri kama unaweza kuzama kwenye mtandao wa YouTube kuweza kuitazama video kali mpya ambayo ameitoa na Samantha J kutoka Jamaica. Umeweza kusikia amesimulia, ili kuielewa ingia kwenye YouTube uweze kuicheki, na zaidi hapo tufuatilie Mseto East Africa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook Mseto East Africa, Twitter @MsetoEA na pia Instagram @MsetoEAfrica. Mzazi Willy Tuva kama kawaida, nakukumbusha tu usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mseto East Africa. Bonyeza alama ya kengele ili Mseto ikuweke mbele. Muzade, Iran East Africa, same place.